Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki, Dr. Damas Ndumbaro ameshinda kura za maoni katika jimbo la Songea mjini kwa kura 315, akifuatiwa na Injinia Koyoya Fuko aliyepata kura 200 na nafasi tatu ikichukuliwa na Ibrahim Jeremia aliyepata kura 34.
Jeremia amepata kura 34. Injinia Koyoya Fuko amepata kura 200. Dr. Damas Daniel Ndumbaro amepata kura 315.
Ikumbukwe katika mchakato huu wa kura za maoni ulihusisha zaidi ya wagombea 31 waliochukua fomu za kuomba nafasi ya kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Dr. Ndumbaro akiomba kura za wajumbe amesema mpango wake ni kuhakikisha Songea inafungua soko la Malawi na Msumbiji, ikiwa ni pamoja na kufufua kiwanda cha tumbaku cha Sonamco ambacho mpaka sasa mchakato wake unaendelea vizuri.
Songea kwanza, CCM kwanza. Namaanisha kuikomboa Songea kiuchumi. Hapa tulipofika sasa hivi, Songea imeshakuwa lulu. Tuna soko la Malawi, tuna soko la Msumbiji. Tunahitaji kuimarisha miundombinu na kuongeza viwanda. Kipaumbele changu namba moja ni kuimarisha miundombinu ya barabara, reli, na kipaumbele namba mbili ni kujenga viwanda vya kuchakata mazao na malighafi nyingi tunazozipata kutoka mkoa wa Ruvuma. Wakati wa kuifufua kiwanda cha Samco umeanza. Mimi kwa kushirikiana na uongozi wa Sonamco tulishirikiana pamoja na mwekezaji, tulikwenda wizarani kudai fedha za malipo ya VAT ili alipwe yule mwekezaji aweze kufufua. Tunapoongea sasa, kati ya shilingi bilioni 12 ameshalipwa shilingi bilioni 6. Kwa hiyo tutarajie mazuri kwenye kiwanda cha Sonamco muda wowote.
Kwa upande wake, Injinia Koyoya Fuko amesema zoezi la kura za maoni limekwisha kukamilika. Kinachofuata sasa ni chama kuungana kwa pamoja kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Hatufanyi siasa kwa ajili ya kugombana, kuchukiana. Utaratibu wa chama uko wazi, na kama mlivyoona leo utaratibu ulikuwa wa haki kabisa. Hakuna tena makundi kuanzia sasa. Sisi kama wana CCM tunatakiwa kurudi kuwa kitu kimoja na kuweza kuhakikisha chama chetu kinashinda bila kuwa na wasiwasi wowote.
Hamis Abdalla Ali ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea, amesema chama kitachukua hatua kali kwa wale watakaoendeleza chuki baada ya uchaguzi kukamilika, huku akisisitiza hii ni hatua ya kwanza.
Kura sahihi, na bado kuna vikao vitaanza kukaa toka kesho kutwa kukaa kuweka alama ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, itakwenda kwenye kamati tendaji, halmashauri kuu na mwisho kwenye maamuzi ya nani apeperushe bendera. Sasa nimeanza kuona viashiria vya ushindi huu, watu kuanza kufanyana, wengine hawana amani. Tabia hiyo mkome. Tunataka tutoke hapa tukiwa wote ni wamoja, wote ni Chama cha
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe, pia tu follow Twitter kwa jina Ruvuma TV, Facebook tunatumia jina Ruvuma TV, bila kusahau Instagram Ruvuma TV.